Shaka basi mpenzi mtazamaji wa AFANICK TV, hivi sasa basi tuko katika eneo la Chokaa. Kumbuka kwamba basi leo ni tarehe 7 7/7 ya maandamano. Kumbuka kwamba basi katika eneo la Chokaa kulikuwa na vikundi viwili wenye ambao walikuwa wamefunga barabara, lakini vijana kutoka upande wa juu wa Mjuka waliweza kufika na kuweza kufungua barabara maridadi tena zaidi. Kumbuka kwamba basi barabara mingi tena zaidi katika eneo la Nairobi, eneo la Kisii, kule Mombasa, kila mahali kumeweza kufungwa, lakini katika eneo la Chokaa walipojaribu kufunga basi wana Chokaa kutoka upande wa juu basi waliweza kufika na wakaweza kufungua. Niko na baadhi ya wale wenye ambao waliweza kusaidia kufungua barabara hiyo katika eneo hili la Chokaa. Ningependa kwanza kabisa akajitambulishe kwa jina kisha tukaweze kuendelea. Karibu sana.
Asante sana kwa majina, naitwa Victor Mjuka. Mimi ni mkaaji wa hapa Chokaa na tena mwanasiasa. Jambo yenye ningesema ya kwamba hapa Chokaa tunataka amani kwa sababu tuko na familia yote hapa, kuna mabiashara ambao wamama wanategemea, na ndiposa kuna watu majangili wanatumia mambo ya maandamano kuvuruga amani na kuibia wamama na kupora maduka. Ndio tukasema ya kwamba hapa Chokaa tutahakikisha kwamba kuna amani, wamama wetu wakae na amani, watoto wasome, iwe na peace. So sisi watu wale ambao wanatumia mambo ya maandamano kuvuruga amani, hatutaki. Chokaa.
Kwamba hakuna yeyote ambaye ameweza kuumia katika harakati hiyo, hakuna chochote kimeweza kuharibika.
Hakuna jambo ambayo ilikuweko, walijaribu kufunga barabara na tukakuja kwa mambo ya amani na kuambia ya kwamba hapa Chokaa tunataka amani, hapa Kangundo Road iwezi fungwa ili maduka zetu zifunjwe. Hapa Chokaa sisi hatujui mambo ya ukabila, we have been living here as one family united. So sisi mambo ya vurugo na barabara na kufunga hatutaki, na ndio unaona barabara zote tumefungua na kuondoa mawe. Na ninashukuru sana vijana wa Chokaa pamoja na wamama wamejiotokoza kwa umoja na kuhakikisha ya kwamba tumeleta mambo ya amani na utulivu.
Na je, katika upande kule baba alikuwa na mkutano wake katika upande wa Kamukunji. Je, kuna baadhi ya watu walitoka Chokaa wakaweza kufika kule?
Kuna watu ambao wamefika kule, lakini kwa sababu ya hali ya hofu ambayo iko katika nchi, sisi zote hatungefika kule Kamukunji, tungebaki hapa, na ndio unaona kubaki kwetu imefanya ya kwamba sasa tumeleta mambo ya amani. Barabara ilikuwa imefungwa ili wezi waanze kufuruga na kupora mali ya Wakenya.
Na je, nikuulize kwa swali moja.
Yes.
Wale wenye walikuwa wanafunga barabara na wenye wameweza kufungua, je, ni wale wenye nasema one term ama ni two term?
Wale ambao walikuwa wamefunga barabara walikuwa wanasema one term. Wale ambao walikuwa wamefunga barabara. Lakini mimi nataka kuambia wananchi hivi, siasa isifanye tuanze kupigana. Sisi ni mandugu, tunaishi na tunategemeana. Kwa hivyo sisi tunaomba hivi. Kwa sasa tukifuruga, tukifunja maduka haitaleta solution. Sisi, mimi kama upande wangu nilikuwa mtu ya Azimio. Tuliambia watu ya kwamba tunaona hali ya upande ile ni mbaya. Hao wenyewe wakasema ya kwamba heri huyo satani kuliko Raila Amolo Odinga. Sasa saa hii wangoje 2027. 2027 wafike, kama ni Ruto anaenda nyumbani, apelekwe Ruto nyumbani. Lakini kwa sasa tusivunje maduka na kupiga watoto wetu na wamama kwa sababu ya Ruto, enyewe wenyewe ndio walileta.
Kwa hivyo cha muhimu ni amani na vile vile kuchunga mali za watu.
Pilipili, yes. Kwa hivyo saa hii as leaders we have the responsibility to take care of our family and our property. That is the reason why we are here. And sisi tutaleta hiyo kwa sababu hata wakati yetu ya Raila hatukuwa tunaandamana Chokaa, tulikuwa tunaenda town. Hapa Chokaa ndio mali tunaishi. Hauwezi haribu, huwezi hara kwa sani yenye.